Nikapokea kipigo sana, yani nilipigwa sana. Akanifuata akaniambia mimi naweza nikakufanya chochote na nisifanywe chochote. Kwa hiyo yani wewe utahangaika sana, yani mpaka uamue mwenyewe uondoke. Usiku kwa sababu alinikanyaga kifua, alinikanyaga mshono, kwa hiyo ule mshono ukawa umevimba. Ananiambia atanikomesha kwa nini nilienda polisi. Namwambia mimi sina nguvu na ndio maana naenda kule kwa sababu serikali ndio baba. Sina mtu wa kumwambia ili amwelewe kwa sababu huyu amekuwa mkatili. Nimeenda kwa kaka yake, kaka yake hawezi kumsikiliza. Nimeenda kwa watu wakubwa kama mjumbe wangu anajua, lakini hataki. Nimefika hapa nimechanganyishiwa, nalazimishwa ni saini. Naambiwa madalali wa mahakamani wameamua kuja kufunga nyumba, amekabidhiwa yeye. Amesema mahakama imeamua achukue watoto, achukue nyumba, mimi nichukue viwanja viwili viko Kigamboni na gari ambayo mnaiona hii hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nataka nikae na watoto wangu. Tulivyotoka kule polisi akasema ataninyoosha. Kwa hiyo akaenda kata. Alipofika kata pale nikakuta tayari ameshanibadilishia kesi. Anasema mimi nalala na kisu, mimi na siogi. Siogi, mimi sijui kutunza watoto wangu. Anasema mimi siwezi kupika, siwezi kufanya kitu chochote, hata kujiogesha mwenyewe siwezi. Kwa hiyo nilivyosomewa hivyo vitu nikashangaa. Nikamwambia jamani, sijawahi, sijapewa kitu chochote. Yaani gari yenyewe ni bovu hii hapa. Sijapewa. Shida yangu sana nahitaji kukaa na watoto wangu. Mimi sijaja kuzaa ili nibadilishwe viwanja na nibadilishane watoto na viwanja. Kama yeye ameona viwanja ni vizuri achukue, mimi nikae na watoto. Yaani nahitaji kukaa na watoto. Mmoja ana shida ya pumu na sasa hivi amepelekwa Iringa. Mtu anayekaa naye ni mstaafu ambaye anahitaji na yeye msaada kutoka kwa watu wengine. Leo hii akalee watoto wangu. Nafungiwa milango kama hivi, nalala nje kama hivi, nguo zangu nimenyang'anywa, kila kitu sina. Nakula naletewa na majirani vitu kama hivi. Nimechoka mimi. Naomba serikali yangu inisaidie nipate watoto wangu, nikae kwenye nyumba niliyoanza nayo maisha. Viongozi wangu, Mama Samia, Mama Gwajima. Nataka watoto wangu, nimehangaika nao. Baba sio mkaaji nyumbani.